Nimeona kwenye page yake ameandika leo tuko EFM tunafukua makaburi, na hili nalo kaburi tumelifukua hapa.
Hili nalo kaburi lilofukuliwa.
Ya kweli imefukua kaburi.
Ben Pol. Wakati unapigwa umewaza nini? Umekumbuka nini kutoka kwa Ben Pol? Eti umekumbuka kitu gani?
Hapana, sitaki kumharibia sasa hivi. Ana ndoa yake.
No, hiyo ni past, hata kama iko kwenye ndoa vimeshapita.
Of course unaambiwa penzi la kwanza lisahauliki.
Yeah.
Kwa upande wangu mimi ni la kwanza, maybe kwake, lakini
Yes.
Hivi ndio alikuwa boyfriend wako wa kwanza kabisa?
yeah, ndo alikuwa yani penzi langu la kwanza.
Wewe
Okay.
Yeah.
ndio wakati ulikuwa ukisema mimi nampenda, nampenda, afu ulikuwa jasiri. Unajua ni ngumu sana mtoto wa kike kusema hadharani nampenda fulani, yani nampenda kimapenzi kweli kweli. Tena mimi hapa nilipo bikra, yani ikitokea vipi mimi namtunuku.
Lakini
Umeelewa? Ulikuwa ujasiri ule.
Yeah, ndio, mimi ni jasiri siku zote. Yeah, sio kwake tu. Mimi nikimpenda mtu lazima nitaonyesha hisia zangu kwake.
Kwa hiyo ulimtunuku.
Sio kumtunuku, nilimpenda.
Kwa hiyo ni kweli ni Ben Pol ndo alitoa usichana wako.
Hiyo ni kweli, kila siku nasemaga jamani. Yeah.
Jamani.
Ushamsahau, maana wanasemaga ngumu kumsahau yule mtu aliotoa koki.
Kasema ameshaonyesha kwamba anipendi tena, anihitaji. Kwa nini mng'ang'anie? Japokuwa unaambia mapenzi yale ya kwanza mtu hawezi kuyasahau, lakini mimi
Yes, sauliki.
Wewe ulimpenda kweli, yeye ndo alikuletea sinema eh?
shasha. Mimi nilimpenda.
Mahusiano yenu yalidumu kwa muda gani?
Hata wiki mbili hazijafika.
Hey, kwa hiyo kaja kutoa koki akaondoka. Yaani kafungua mlango tu huyo.
Ila wewe naye unaonekana unapenda penda ovyo.
Amna bana.
Kweli bwana.
So hivyo jamani.
Si unaona na huyu mwingine mpaka umeenda kupigana.
Huyu mwingine sasa yeye na huyu ni tofauti. Yeye ndo alinifuata mimi. Umeelewa? Lakini huyu ile mtilia vitasa juzi alinifuata, lakini yeye ni Ben Pol, mimi ndo nilikuwa nampenda.
Huyu mwingine ndo ulimpenda wewe.
Yaani wewe ndo ulimtaka Ben Pol.
Ndio.
Yaani akajiposition kabisa akasema Ebitoke kapata boyfriend. Kuzingatia Ben Pol mimi ni kama mdogo wangu. Nikaona kweli hapa tuko vizuri. Kumbe akaja kujiposition tu.
Alitunukiwa. Hata mimi aliwahi kuniambia Ben, aliniambia mimi, Ebi aliniambia naomba nikutunuku utoe usichana wangu. Kwa hiyo unajua kuna sasa hivi ni zali kupata wanaume wenye wanawake wenye usichana wao tuko wachache sana. Umeona eh?
Wewe uko wapi?
Kumbe mimi sina, nishajifungua. Haya.
Hem, nipishe huko.
Mimi nadhani mambo ya Ben Pol tungeacha pembeni kwanza.
Tushamaliza hiyo story.
Tushamaliza kwa tunafukua tu kaburi na tushalifukia.
Tumefukua kaburi.
Baba, endelea na mahusiano yako ya Kenya, tumeshafukia makaburi.
Tulifikie.
Hii ilikuwa ongera lakini kwa kutunukiwa usichana. Tuendelee na mengine.
Hii tumepita tu. Si unajua tena tuko na wewe. Vitu vingi hatujai kuviongea na wewe.
Haya.
Sina maana kwa kwanza kuja.
Mlela sasa. Hivi ni mlela? Mimi nachanganyikiwa sijui nitoke nje.
Hayo ya Mlela tutayajadili kwanza. Wewe usijali. Sisi tupo hapa na Ebitoke, upo mwenyewe hana neno.